Nimehubiri kichwa kinasema mazuri ya Yuda. Watu wote wakasema hamuna, hapo mchungaji umechemuka. Nilipohubiri wote wakakubaliana, kumbe Yuda alikuwa kifaa. Unajua shida, watu wengi wanamjua Yuda wa mapokeo, hawamjui Yuda wa Biblia. Umewahi kuona mtu anakuchukia, anachukia mpaka na nguo zako, anachukia mpaka na kijiji, mpaka kabila. Anachukia tu kwa sababu tu ulimkosea kidogo. Sasa kuna watu wamemchukia Yuda mpaka mazuri yake yamefutwa. Lakini ukimsoma Yuda wa Biblia utakuja kugundua kwamba katika watu waliompenda Yesu sana na Yuda alikuwemo. Muulize jirani yako, umewahi kuwaza kutubu mpaka kujinyonga? Hebu muulize jirani yako anasemaje? Yaani kuna wakati unamkosea mke wako, mme wako, watoto wako, ndugu zako. Umewahi kuwaza kwamba nitatubu mpaka nife? Toba yako nyingi ni ya uswahili swahili tu. Yaani unatubu unasema basi yaishi. Yanaishaje sasa? Hayo tuiangalie kesho. Kwani leo tuna shida gani? Lakini Yuda alitubu mpaka kajinyonga. Hiyo engo hamjawahi kumwangalia. Alafu ninawaambiaga watu, usije ukakuta tunafika mbinguni anayekupokea ni Yuda. Unasema namna gani? Kwa sababu hivi niambie, toba ikoje? Yuda anasema kwenye ile Injili ya Mathayo 27:1-3 pale. Anasema nalikosa nilipoisaliti damu isiyo nani?
Na hatia.
Isiyo na hatia. Hapa anafanyaje?
Natubu.
Sasa toba ikoje? Alafu kuna watu mnamsingizia, mnasema Yuda alipenda pesa. Zipi? Kwa sababu mimi nikisoma Biblia, Yuda hakula hela. Yuda kweli alikuwa mjasiria mali. Mnaelewa wajasiria mali, watafutaji, wapambanaji. Aliona mahali watu wanajadili, wanasema mtu akituonyesha Yesu tunampa vipande 30. Akasema kuwaonyesha, ndio mnatoa vipande hivyo. Alafu Yuda alikuwa anamuelewa Yesu sana kuliko unavyofikiri wewe. Alijua hawatamuweza. Alijua kabisa hii biashara wamekula kekundu, hawatamuweza. Kwa sababu Yuda kila msafara aliyokuwepo Yesu, Yuda alikuwepo. Kwa sababu alikuwa mwazina. Hakuna mtu muhimu kwenye kundi kama mwazina. Ndio maana katika watu ambao apostol anawaombea ni mtunza hazina, asiugue, asife, asisafiri.
Yes.
Kwa sababu ndio uhai wa ministry. Amen.
Amen.
Kwa hiyo alijua kuna kipindi walitaka wamsukumie kwenye korongo, akapita katikati yao. Kuna kipindi akasema hata hii hawatamuweza. Nachukua hela, Yesu hawatamuweza, akaziweka. Ili ujue Yuda hakuwa na lengo baya. Kwa nini zile pesa hakuzitumia? Kwa nini alikuwa anafuatilia? Si angesema nimemuuza akaenda kutanua, kwenda kula maisha. Kwa nini Biblia inasema zile pesa aliziweka kwanza aone hii biashara inaishaje? Na alikuwa anafuatilia. Alipoona Biblia inasema Yesu amehukumiwa, akasema ha, hii kitu iko serious. Akawaita wale, akasema jamani njooni. Akasema nini? Chukueni hela zenu. Akasema kwa nini? Akasema wewe nitakuwa mjinga wa kiasi gani? Yaani mimi nibaki na vipande 30 alafu muondoke na Yesu, nitakuwa mjinga gani? Chukua hela zenu nirudishie Yesu. Wanamwambia hayo yaangalie wewe mwenyewe, biashara imefanyika. Akasema hii laana siwezi kuichukua. Akachukua zile pesa akazitupa hekaluni. Wazee wa hekalu wakazichukua. Halafu mnasema Yuda alikula hela zipi? Wakati alirudisha na wazee wakazichukua. Hapa kuna wazee wa makanisa hapa. Punga mikono wazee. Mliweka wapi zile hela? Kwa sababu zile hela Yuda aliporudisha, wazee mliziokota, mliziweka wapi?
Hao ndio waliokula hela, sio Yuda. Lazima tuwe wa kweli.
Amen.
Wazee wa kanisa, haleluya.
Amen.
Mrudishe hela. Mlienda kununulia shamba la kuzikia wageni. Siku zote hela. Halafu mnasema Yuda alikula. Mnawacha walengwa wako hapo, waliozikusanya zile hela na wakanunua shamba. Hilo sio somo langu. Lakini nataka nimwelezee huyu jamaa. Nisipomaliza leo nitaendelea naye kesho, kwa sababu mtu mzima hapangiwi pa kulala. Injili ya Yohana mlango ule wa kwanza, wale ambao mnaandika, unaweza ukaandika mpaka 10 na si Biblia ni ya kwako, unaweza ukaandika mpaka 15 alafu kasoma yote hayo. Sasa mimi nisome mistari michache tu, wewe andika mstari wa kwanza mpaka 15. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa ngapi? Wa 5. Amen.
Amen.
Karibuni mnaoingia. Kesho watu wa protocol, anza kuwapanga watu kuanzia huku, ili wale wanaoingia ndio wawe wanafika huko mlangoni wanakaa. Amen. Karibuni sana, Mungu awabariki sana mnaofika. Hamjachelewa, ndio naanza sasa. Hebu mimi nisome tu ile mstari, nianze ule mstari wa 5, tuache huko mbele. Nianze mstari wa 5 alafu nifike pale mwishoni nitakapoishia. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari ule wa 5 na kuendelea. Umeshafika hapo? Wale ambao mnamwamini mhubiri na hamwezi kutembea na Biblia, ngoja nisome kwa niaba yenu. Na wale ambao hamniamini basi tufuatane kwenye Biblia yako. Si kila mmoja na msimamo wake. Kuna wale wanamwamini mhubiri wanasema unaleta Biblia umwamini mhubiri. Haya, hao nitawasomea kwa sababu wananiamini. Wale ambao wanasema na mashaka naye, fungua na wewe ili tuwe tunafuatilia na hapo. Amen.
Amen.
Ule mstari wa 5 anasemaje? Anasema na hapa palikuwa na nani?
Na mtu mmoja
Na mtu mmoja aliyekuwa amefanyaje? Hawezi muda wa miaka 38. Anasema Yesu alipomuona amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia wapi? Birikani. Maji yanapofanyaje? Yanapotibuliwa. Ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine anafanyaje? Anashuka mbele yangu. Anasema Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako ufanyeje?
uende
Uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku gani?
na sababu
Sabato siku hiyo. 10, mstari ule wa 10 anasema kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni siku ya Sabato, wala si halali kwako kujitwika nini? Godoro. Sikiza majibu yake. Akajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyefanyaje? Aliyeniambia nijitwike godoro langu niende.
aliniambia
Anasema basi wakamwambia, yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha. Sema akawapasha habari watu gani?
akawapasha.
Wayahudi, ya kwamba ni Yesu aliyenifanya kuwa mzima. Amen.
Amen.
Sasa leo ngoja nimueleze kwa engo tofauti. Wanatheolojia tusigombane, mtulie. Kwa sababu uzuri wanatheolojia tumekubaliana kutokukubaliana. Ndio maana yako makanisa mengi na kila kanisa na misimamo yake na staili za kuabudu. Ila kuna mahali ambapo huwa tunakutana. Wote tunaamini Yesu ni Mwokozi. Wote tunaamini kazi za Roho Mtakatifu. Wote tunaamini ukitubu Mungu anakusamehe. Wote tunaamini usipookoka kuna jehanamu. Wote tunaamini siku moja Yesu atatuchukua twende tukapumzike. Yaani kuna vitu tunakubaliana. Tunatofautiana swaga za kuabudu, staili za kuabudu. Amen. Na kila mmoja naona staili yake iko sawa.
Amen.
Na muendelee hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na wengine hata wameyapanga madhehebu, anasema la kwetu ndio la kwanza, la ngapi, la pili. Wewe yapanga unavyojua. Lakini sisi tunachokitaka Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Hizo mbwembwe na swaga zenu peleka kule.
Amen.
Yesu awe Bwana na mwokozi wa maisha yako. Akubadilishe maisha yako yawe mapya. Uishi maisha matakatifu.
Amen.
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 Sasa ngoja leo nimuelezee huyu jamaa. Nimesema kuna aina ya watu wasumbufu kwenye familia ambao usipowajua watakuua kabla ya wakati. Na watu wa namna hii ni wasumbufu, unapaswa kuwajua. Mmoja ni huyu katika wale wasumbufu. Sasa leo ninaanza na wenye tabia ya kulalamika, walalamikaji kwenye familia. Kila familia haikosi walalamikaji. Na walalamikaji ni tabia ambayo wakati mwingine wengine wanazaliwa nayo. Umewahi kuona wamama watatupa experience kidogo. Kuna tutoto kanakuwa kalalamikaji kutoka tumboni. Yaani kako kwenye tumbo kanalalamika, kanataka kutoka. Mara kapige Pepsi, mara kafanye nini, mama anasema, huyu mtoto akizaliwa tutaisoma namba. Yaani kako tumboni kanapiga Pepsi, kanafanya fujo, kalalamikaji. Kanazaliwa, kanalalamika tena. Kamekuja ulimwengu mwingine. Katalia hapo, katapiga kelele, katafanya nini? Mama anakalea tutoto tulalamikaji, kanamsumbua. Umewahi kuona katoto kananyonyeshwa, yasipotoka vizuri maziwa kanang'ata. Utafikiri kamelipia bili. Utafikiri ni ya kwake. Yaani kanang'ata, kanapiga, kanafinya. Yaani ni kalalamikaji. Kanakuwa kwanza kuwa katoto ambako sasa kanaanza kujitegemea kidogo. Hata ukikapa chai, hakaangalii chai uliyokapa, kanaangalia ya wenzake. Yaani utasikia yule umempa kwenye kikombe cheupe. Unamuuliza kikombe ni kitu gani? Nataka kile cheupe. Basi unamwekea kwenye cheupe. Anasema hujanijazia. Unajaza mpaka juu. Anasema umejaza sana. Yaani yeye ni kulalamika. Kamezaliwa kalalamikaji. Amen.
Amen.
Ukikapa nyama umenipi na mfupa. Ukikapa steki haina mfupa. Yaani kila kitu yeye ni kulalamika. Hawa watoto wa namna hii umewahi kuwalea nyumbani? Wangapi tuna watoto? Hata hivi naongea unasema ya mimi Jackson, Isaya ndio huyo, Sara ndio mwenyewe kabisa mchungaji. Kalalamikaji wakati wote. Yaani ukikapa kalale na wenzake ni kulalamika tu. Maana wakati mwingine maisha yetu ya shida, unawapa blanketi wajifunike wawili watatu, lakini ni kulalamika. Unakaambia kakadogo kalale katikati, kanalalamikia hapo hapo. Unasikia mama nini? Wamenyang'anya blanketi. Wamenyang'anya wapi?
Wa huko amejifunika, wa huko amejifunika, kenyewe kapo katikati. Wamenyang'anya wapi? Anasema wamenyang'anya wapi? Uko chini. Sasa uko chini, we ni mfupi, wale ni warefu, wamenyang'anya wapi? Kulalamika. Wakati mwingine kanaanza, mama, huyu anapumua. Sasa wewe ulitaka mwenzako afe ndo ulale naye? Yaani ni kulalamika. Ni huyu amenigusa, huyu amefanya hivi. Unaamua sasa huyu sasa tutalala. Unamchongea kitanda chake. Unamlaza hapo kitanda chake. Bado anasema mama, nalala peke yangu. Sasa unajiuliza, huyu katikati ya wenzake analalamika. Yaani amelala peke yake analalamika. Umemwashia taa, anasema umewasha taa, mi usingizi hauji. Unazima, mama giza, giza. Sasa unajiuliza huyu mtoto mimi nafanyaje? Na haka kalalamikaji haka kanakuwa ndo kanakuwa kamume ka mtu, kanakuwa kamuke ka mtu. Ndio maana kuna wakati mwingine unapoenda kuchumbia au kuoa, uwe unaangalia saini ya wazazi. Huyu ndio niliwaambia mwenzangu ambaye anataka kunioa au ndio huyo nataka kumuoa. Unaangalia wazazi wake, unakuta wanakuangalia, wanakuuliza maswali fulani technical. Utafikiri, utasikia, kwa hiyo unamfahamu. Unasema tunasali naye, tunaimba wote kwaya. Unasikia mama na kazia, unamjua kabisa. Ndio namjua kabisa. Kumbe kule nyumbani wanajiuliza, hivi utamuweza huyu? Kwa sababu sisi wenyewe tunateseka naye. Ni kalalamikaji. Umewahi kuona kuna wa baba anamwambia mwanaume anayeoa, anasema kwa sasa tanguliza ng'ombe moja, hizo zingine utamalizia baadaye. Unajiuliza kwa nini amesema tanguliza? Hana uhakika kama utakaa naye. Ndio maana ukuta kila wakati anakusalimia, mumeamkaje? Salama. Mnaendeleaje hapo nyumbani? Salama. Unajiuliza kwa nini? Wanajiuliza kwa sababu alikuwa msumbufu alipokuwa mtoto, msumbufu wakati wanamlea, msumbufu paka anaolewa, msumbufu. Mama, unaweza ukawa unalalamika, unasema kwa kweli, yani mimi huyu mwanaume wewe, yani mama yake na yeye aliteseka naye, wewe umempokea matatizo. Amen. Vumilia. Hako kalikuwa kakorofi kutoka tumboni, kalikuwa kalalamikaji kutoka tumboni. Hujawahi kuona unaishi na mwanaume mlalamikaji? Ukipika chakula mapema, tunakula mapema mpaka tunasikia njaa usiku. Haya, unachelewesha kidogo, saa 3 saa ngapi, anasema sasa chakula gani tunakula na mizimu. Ai, hasa unajiuliza unataka ale saa ngapi? Unasonga ugali mgumu, utasikia ugali mgumu, utafikiri tunapasua mawe. Haya, unaweka laini, ugali laini, utafikiri tuko jela. Yaani unapika mboga na mchuzi, mboga inaelea. Unaweka kamboga kakavu, mboga haina hata mchuzi. Paka unajiuliza huyu mwanaume nifanyeje? Ni mlalamikaji. Yaani yeye kilichoko ndani ni kulalamika. Amen. Walalamikaji, fanya chochote unachokifanya, atakulalamikia tu. Wababa, wale ambao mnaishi na kamama kalalamikaji, usikate tamaa. Unamletea kitenge kipya kabisa, ndio kwanza yeye atakuwa wa kwanza. Anakwambia hiki kitenge umemuona yeyote aliyevaa? Unasema hapana, ndio material mapya. Asema ukiona watu hawajanunua sio kizuri, ndio maana hujakiona huko mitaani. Unasema anyway, ngoja nitafute kile ambacho wamevaa. Au natafuta, anasema hiki anacho mama aposto, anacho nani, anacho. Sasa tutakuwa kama uniform za shule. Tafutaga kitenge ambacho ni kipya. Unajiuliza huyu kiumbe hiki? Paka Unakata tamaa, usikate tamaa. Umeangukia kwa kalalamikaji. Nikaa kwako. Kakikulalamikia, weka ule wimbo, huyo ni chaguo langu, chaguo langu. Kwa sababu ndiye uliyechagua kalalamikaji. Usikate tamaa. Amen.
Amen.
Unaleta nyama, anakagua. Uliwaambia kwamba tumefuga mbwa. Unasema kwa nini? Mifupa. Mifupa. Unasema basi kesho najikaza. Unanunua steak ambayo haina mfupa. Anaangalia. Nyama za hivi haziwagi tamu. Nyama inatakiwa iwe na mifupa. Unaweza ukazira ukasema kuanzia leo mtakuwa mnakula mboga za majani tu, mnanisumbua. Usikate tamaa, unaishi na kalalamikaji. Chochote utakachokifanya katalalamika. Chochote. Kwa sababu ndani kuna roho ya kulalamika. Hasa huyu tuliyesoma habari zake hapa alikuwa miongoni mwa walalamikaji. Hivi wewe umewahi kujiuliza swali, kwa nini ndugu zake walimwacha kwenye kisima? Uliwahi kujihoji hili swali? Kwa sababu waliompeleka kwenye kisima ni familia. Kwa nini walimwacha? Kwa nini walimwacha peke yake? Ulalamikaji. Yaani wamemfikisha pale, wamesomewa masharti. Masharti ya hiki kisima, malaika kitibua, wa kwanza kurukia anakuwa mzima. Yawezekana mara ya kwanza wakataka wamsaidie. Ndugu zake wakakaa hapo, wanasubiri malaika. Malaika anakuja, ehe, twende sasa. Sasa msiniharakishe. We, watu wanawahi. Sasa msinitishie. Mgonjwa ni mimi. Sasa wewe, yani wewe umekuja kupona, unaanza kudeka. Unafahamu kudeka?
Ndio.
Mmewahi kuona wale watu wanaodeka deka? Tutazungumza kwenye semina ya ndoa. Kuna wale wadekaji, yani mwanaume mpaka wanaume wako, wanaume wanaodeka, kwa hasa wale watoto wa mama. Wanawake mko hapa? Unaishi na mtoto wa nani? Kwa sababu kama unaishi na mtoto wa mama utakuwa unateseka sana. Kuna wale wanaume watoto wa mama, yani yeye kila kitu mama, kila kitu mama. Yani hata kipata mshahara mama, tumepata sasa. Leta huku. Haya, analeta, anapeleka. Mke unamuuliza mwanaume, mshahara hujatoka? Umetoka. Uko wapi? Kwa mama. Yani chochote mama. Paka ukichelewesha kupika chakula amempigia mama. Mpaka sasa hajapika, hii ni sawa kweli? Mama nakupigia simu. We, eti hujapika chakula? Ndio napika mama. Mwenzako analalamika njaa. Mama, umejuaje? Ameniambia. Ameniambia. Yaani kila kitu mama. Unateseka kwa sababu ya kudeka. Kuna wale watu ambao wanajidekeza. Sasa wakati wanataka kumsaidia, yawezekana, nasema yawezekana kwa sababu sikuwepo, lakini na akili ya kufikiri pia. Kwa nini alichelewa? Amen. Kwa hiyo yawezekana walipotaka kumsaidia, malalamiko. Mnanyenyua haraka. Mna pole pole. Wenzake chwa wanasema shughuli imeisha. Anarudi. Inakuja tena, chwa, shughuli inaisha. Wenzao wakasema hatuwezi kufia hapa. Sisi tulikuleta upone. Shughuli zetu zimesimama kwa sababu yako. Kwa sababu hiyo pambana na hali yako. Wakamwacha hapo. Wao wakaendelea. Amekaa, Biblia inasema miaka 30 na mingapi? Na 8 yuko hapo. Yesu akamuonea huruma akasema huyu ataozea kisimani. Maana amekaa muda mrefu yuko hapo. Akataka aende amsaidie. Walikuwa hapo wagonjwa wengi, lakini akanyoka kwake. Akamuuliza swali simple la kawaida kabisa. Unataka kuwa mzima? Hata kama asingetaka kuongea, angeinua kichwa tu kwamba Lakini Yesu anamuuliza unataka kuwa mzima, analeta malalamiko. Yaani badala ya funguliwa aende, Analeta malalamiko, anasema afadhali umejileta. Nilikuwa natafuta mtu wa kumlalamikia. Anasema malalamiko gani? Anasema ndugu zangu wameniterekeza, wameniacha. Ndugu zangu wameniacha. Anasema sina mtu wa kunitia birikani. Anashtaki nani hapo? Familia. Wamemwacha. Kabla Yesu hajajibu hilo, amehamia nyingine. Anasema alafu pia kuna watu kwenye hiki kisima sio wastaarabu. Hawaulizi nani alitangulia kufika. Yaani napojitahidi kwenda, majamaa hayafuati foleni. Wanaruka chwa, wananiacha hapa. Yesu akajua huyu jamaa ana malalamiko mengi. Beba godoro.
Wenda.
Alafu apostle, umewahi kujiuliza kwa nini Yesu akusema achia wenzako godoro walalie? Moto ungewaka. Moto ungewaka. Ndio maana akasema beba na kagodoro kako nenda, ili amani ibaki kwenye kisima.
Wenda nako. Yes.
Vinginevyo angesema umenyang'anya godoro, umeniponya ili unyang'anye godoro. Kuna watu ni wasumbufu, atumsaidie. Yesu akasema beba godoro lako nenda. Anafika nje ili uone akajamaa kalikuwa kakorofi. Anafika nje, wale wanamuuliza, wewe leo ni Sabato, kwa nini umebeba godoro? Hawaambii jamani, mimi nilikuwa mgonjwa umo, nimepona, natakiwa kurudi nyumbani. Akasema kesi ya kubeba godoro sio yangu, yuko aliyenifanya nibebe godoro. Sasa kama lisahau leo ni Sabato, ni yeye, mimi simo.
Namwangalia.
Wanasema sasa huyo ni nani? Anasema sijamkariri vizuri, nikimjua namleta. Yesu anakutana naye, anamwambia umekuwa mzima, usikatende dhambi tena. Akasema, kwa hiyo wewe ndio uliyenisaidia. Akasema oh, ndio mwenye kesi ya godoro. Biblia inasema akaenda pale tulipopasoma, akawapasha Wayahudi kwamba mlikuwa mnamtafuta aliyefanya ni kiuke Sabato, ni Yesu, shughulika naye. Biblia inasema tangu siku ile Wayahudi walianza kumsumbua Yesu kwa sababu ya mashitaka ya nani? Huyu jamaa. Mwangalie jirani yako, mwambie ukisaidiwa saidika basi. Mwambie ukisaidiwa saidika. Sasa usiwe mtu wa wakati wote. Yaani mtu amekusaidia bado unaleta mateso. Na moja ya mashitaka aliyoshtakiwa Yesu yaliyofanya ende msalabani, alikuwa anavunja Sabato. Na hayo mashitaka aliyepeleka ni nani? Huyo aliyemsaidia. Yaani siku zote wanaotuumiza kwenye familia ni wale tuliowasaidia, ni wale tuliowatoa, ni wale tuliowafundisha biashara, wengine tukawasaidia kuoa, wengine tukawasomesha, wengine tukawafanyia mambo mengi, lakini ndio wanaoumiza mioyo yetu. Wewe angalia hata katika watoto wako wale, yule unayempenda ndiye anaumiza moyo wako. Sijui kama umewahi kufanya utafiti, katoto nako kapenda. Najua wazazi ukisema hivyo wanasema mimi sibagui, mimi nawapenda wote sawa. Hakuna. Moyo wa binadamu umewekewa nafasi hii, huwezi kupenda wawili. Ndio maana angalia mume wako akianza kuchepuka, kwa sababu nafasi ya moyo ni moja, wewe utasahauliwa tu. Usione hakusalimia asubuhi kwa sababu salamu ilienda kwingine, hawezi kusalimia wawili. Usione mchana wote hakutumii message, hawezi kutuma kwa watu wawili. Kuna watu wanaowatumia, baby I love you, I miss you. Wewe unabaki na masufuria nyumbani ukumbukwi. Anakuja kukukuta jioni ndo anasema mupo. Lakini ukimuuliza ulijiunga kifurushi cha message, Si hata Kongo mitandao mnajiunga kifurushi. Mnaelewa kifurushi?
My God.
Yaani ile bando la message. Yaani unajiunga message 100, si message unazituma. Sasa mwenzako message zote hizo alizoziunga anachati na nani? Wewe hata kukuuliza umeshindaje, hata kukuuliza unaendeleaje, kwa sababu moyo una nafasi moja tu. Ndio maana hata ukiwa na watoto watano lazima kamoyo kataangukia mahali katika wale. Wewe huwezi kusema, unasema wote ni wa kwangu, wote ni wa kwangu, lakini tutakuona tu kwamba moyo umeangukia hapa. Ndio maana wamama, chakula kikipikwa, yule ambaye yuko kwenye moyo wake hayupo, akiliwi. Utasikia kama tafute mule chakula, kama tafute. Akiwepo kipenzi chake, utasikia kula, wengine watavikuta. Wewe huwezi. Wewe angalia watoto wako, kale unako kapenda kanapea tatu za viatu vingapi? Huyu mwingine tunza, tunza hivi viatu. Kuna wengine wanasoma ana nguo moja tu ya shule, mwingine ana mashati matatu, ngapi tatu. Wote ni watoto wako. Wengine wakiomba pesa ya kula shuleni wanapewa, wengine wanaambulia makofi. Mama ya kula, nani alikwambia mimi na hela hapa zimekosa kazi? Mwingine anasema na wewe unavyoomba omba, chukua. Hata wakiwa wanakula pale, kale kapenzi ka moyo unakaongeza mboga huku huku nakasema ili wengine wasijue. Unaniangalia nini? Unaniangalia nini? Huyu naye anavyopenda nyama. Kipenzi. Baba mmoja alitaka kumpa adhabu mtoto mmoja katika wale watoto wake. Kumbe yule anayepewa adhabu ni kipenzi cha mama. Akampiga, mwisho mama karuka. Hey, wewe usiue mtoto, hata kama nikufundisha inatosha, inatosha. Kamoyo kanamuuma. Baba akamwambia, kwa kosa hili hautakula, utalala njaa. Alale njaa kipenzi cha mama. Chakula pike kipenzi, alafu wewe useme atalala njaa. Mama akatumia akili, akachota chakula akaweka kwenye plastiki ile ya kuchotea maji. Huku mnaita nini? Plastiki, ndoo ya maji. Akaweka mle ndani, akafunika na mfuniko. Akasema, we njoo, una kiburi sana, ndio maana baba yako amesema hutakula, na mimi nasema huli, utalala njaa. Na ili kukukomesha, kachote na maji, alafu shike vizuri ndoo yangu. Kwa nini anamwambia shika vizuri? Kuna chakula. Sasa katoto kananyenyua ile ndoo, kanakuta nzito. Hey, sema shika vizuri, uchote maji, alafu talala njaa. Shika vizuri hiyo ndoo, anasisitiza tu, shika vizuri. Alafu anaongea anasema uangaliage ndani. Shike vizuri uangaliage ndani, uchote maji. Katoto kanaenda na ndoo, kufika mtoni kanafungua wali na nyama. Ndio akasema ndio maana mama alisema ushike vizuri. Kakapiga piga, kakanawa, kakachota maji, kiko tumbo ndi kinaleta kana, anasema umechota maji, weka karare. Asa mtu amekunywa na maji mtoni, ameshiba, kuna shida gani? Kwa hiyo kuna wale watoto tunaowapenda ndio wanaotuumiza, ndio wanaotuletea shida. Wale ambao hatuwapendi sana, unashangaa ndio hata wanakutunza mama. Wale ambao walikulia kwa shida hapo nyumbani, kuna wakati uliwanyima chakula ale kipenzi chako, kuna wakati hukuwapa nguo za kutosha, lakini walivumilia, ndio wamesoma, ndio wanakuletea vitenge, unasema ii. Yule kipenzi chako anaiba mpaka sabufa, anaiba mpaka redio, anaiba vitu humo ndani, anakufanya unatembea na ufunguo kila kona. Huyo kipenzi chako Wakimsema unasema tuendelee tu kumuombea, tuendelee tu kumuombea. Unafikiri yeye anapenda? Ni shetani kipenzi. Wale tuliowafanyia mazuri ndio wanaotutesa. Yesu amemponya, alafu huyo huyo anaenda kumshitaki. Unaona? Kuna watu uliwafundisha biashara, leo wewe ndio wanakuita Freemason. Asema yule Freemason, Freemason. Mwenzake unateseka, unahangaika, unafuata biashara mpaka Tanzania, wanakuita Freemason. Sasa Freemason unateseka namna hiyo, unarara, unabugia vumbi humo njiani. Si ungesubiri tu shetani anakuletea hela. Alafu watu wanakutukana, na wanaokuchafua ni wale marafiki. Wengine mmeharibiwa na uchumba, ni wale uliowasaidia, tena wengine uliwachangia kwenye harusi zao. Lakini wewe umepata mchumba, anaanza kuona wivu. Kwa sababu yeye kama mwanaume aliyeolewa naye, ngumi mkononi, kabairi, kahera, kachoyo. Sasa anaona wewe utafaidi huyo unayetaka kukuoa, ndo kanaenda kuharibu. Unataka kumuoa huyu? Huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu, mimi namfahamu. Labda akiolewa kwako atatulia. Ni malaya. Na wanaume tulivyo na wivu. Kwa sababu katika viumbe ambavyo vina wivu original ni wanaume. Wanawake wana photocopy, sisi tuna original. Tuna wivu mno. Ndio maana angalia, mwanaume malaya hataki mke wake atoke. Anatoka kufanya umalaya, anakagua simu ya mke wake. Huyu nani? Alipiga hapa. Nani? Hii nani? Sisi tuna wivu original. Wanaume mnabisha. Mnabisha, niwape mfano. Ngoja niwaulize swali la kirahisi tu. Ni wamama wangapi walio kwenye polygamy, kwenye mitara, walioolewa na mwanaume mmoja wanawake watano? Ni wangapi? Si ni wengi? Wanaume wangapi wanaweza kushare mke? Kama chai ya asubuhi sio ngumi na mateke. Si tuna wivu. Ndio maana angalia wanaume, anaweza kwenda bar akamkuta malaya anayejiuza, bado huyo mwanaume anataka awe yeye peke yake. Anamuuliza huyo malaya, una wanaume wengine? Unajiuliza. Kwa hiyo hapo baa unafikiri anafanya nini? Yaani unaliona gari limepaki stand ya kwenda boda, unaliuliza umewahi kubeba watu? Sasa hapo stand linatafuta nini? Unaona na viti vimechakaa, milango imechakaa, yani kagari kama unafikiri aliyechakaza nani kama sio abiria wenzako? Tafuta siti ubanane na wenzako. Hutaki kubanana na wenzako, kodisha mazima iwe ya kwako peke yako. Amen. Wivu. Kwa hiyo wale tuliowahi kuwasaidia ndio wanaotusumbua. Hata kwenye familia hizi wanaotutesa ni wale tuliowasaidia kuoa, tuliwasaidia biashara, tuliwapa mitaji, ndio wanaotusema vibaya, ndio wanaotulalamikia. Mwai kuona mtu kwenye familia unampa nguo, baada ya kushukuru anasema amekuta yeye imemchosha, ndio ameamua kuniachia. Unampa mzuri mpya, anasema ameninunulia mpya inayopauka, za kwake nzuri hataki kunipa. Unajiuliza hii kiumbe kinataka nini? Kinataka nini? Unamsaidia hasaidiki. Unaona? Wale walalamikaji kwenye familia ndio wanaotutesa. Unafanya vitu kwa ajili yake, lakini hawezi ku appreciate, hawezi kushukuru. Ni kulalamika tu, ni kulalamika, ni kulalamika. Paka unajiuliza anachotaka ni kitu gani? Huyu mtu Biblia inasema alikuwa hajiwezi, Yesu amemsaidia, alafu anaenda kumshitaki. Aliyeniponya ni Yesu.
Ndiye aliyenifanya nivunje Sabato. Yesu anashtakiwa, anaudhiwa na hawa jamaa kwa sababu ya ujamaa amemchongea. Amen. Mimi ndio maana nampenda yule bwana aliyekuwa kipofu. Wanamuuliza aliyekusaidia ni nani? Sasa hiyo mnamtaka wa nini? Anawauliza, na nyie mnataka kuwa wafuasi wake? Wana chuki, anasema hamuna. Yule kwanza na dhambi, akasema mimi hiyo sielewi. Ana dhambi hana. Ninachokijua nilikuwa kipofu, sasa naona. Hayo mengine mtajaza wenyewe. Huyu jamaa alikuwa na msimamo. Lakini huyu wa kisima anamshitaki. Yaani kuna watu hauna namna ya kuwasaidia, kwa sababu hatukiwasaidia watakusema. Ndio maana mimi leo nimekuwa hapa nikwambia asubuhi ya leo, tenda mema bila kujali watarespondi vipi. Fanya mema bila kujali watayapokeaje. Wewe kazi yako ni kutenda mema, ndio kazi yako, kwa sababu Mungu atakufungulia milango kwa mema unayoyafanya. Ndio. Na kwenye kutenda mema pana gharama. Pana gharama kwa sababu wale unaowatendea mema unategemea wakushukuru. Wala. Ndio maana unaona yule miongoni mwa walioponywa, wale ambao mnasoma Biblia, walioponywa wale wenye ukoma wangapi? 10. Mmoja si akarudi. Aliporudi akawachongea wenzake. Aliporudi akasema mimi nimerudi Bwana, nije nikushukuru. Alafu Yesu amesahau alichokisema. Aliwaambia geukeni muende mkajionyeshe kwa nani? Kwa makuhani kwamba mmepona. Si ndio? Sasa wakati anawaambia geukeni walikuwa hawajapona bado. Wakati wanatembea, kadri walivyokuwa wanatembea ndivyo ukoma ukawa unaisha. Si unajua uponyaji wakati mwingine ni process. Kuna watu tunawaombea hapa, sasa wameniombea, lakini kuna process ndugu, uwe mvumilivu. Usikose kwenye maombi. Na kuna watu wengine wameokoka wako kwenye process. Nilikuwa nawafundisha watu mahali fulani, wakasema mchungaji, mafundisho yako wakati mwingine hayaeleweki. Nikawaambia kuna mtu anaokoka hapo hapo papa ana change kila kitu. Lakini kuna wale ambao tunaenda nao polepole, tunawafundisha polepole na watabadilika. Kwa sababu we imagine mtu amekuja kanisani alikuwa anamaliza kreti 2 za pombe peke yake. Tumehubiri, ameacha moja. Tukahubiri, amemaliza, zimebaki tubia tuwili twakulalia usingizi. Hivi huyu mtu hatujamsaidia bado? Ameanza kusaidiwa. Na hivi kwenye hii semina tunamaliza tule tuwili, atabaki na soda na chai.
Yes.
Kwa sababu mabadiliko ni process. Hata magari, nyie mnaomiliki magari, magonjwa ya magari yanatofautiana. Unaweza ukafika garage, mwingine ukapima upepo tu, mwingine ukajaza tairi, mwingine ukabadilisha tairi, mwingine ukachomelea palipovunjika, mwingine ukarekebisha vitu kakaza. Lakini kuna magari unashusha injini yote